Majina naitwa Mundhir Bakari Omar. Mundhir Bakari Omar.
Wewe ndio mhudumu kama
Carpenter, ticket clerk, clerical officer ama caretaker kwa jumla.
Okay, hebu tuanzie hapa baba, ulijipata pata vipi mpaka ukajikuta uko katika mahali hapa katika hii
Mimi kusema kweli nilibahatika nikaajiriwa kazi na Museum of Kenya. Nilianzia hapa, alafu nikaenda Lamu, tena nikarudi tena hapa.
Unaweza kutuelezea historia kuhusiana na hii minara?
Na hiyo minara tumesema ndo ni uthibitisho mzito kuifanyia nyumba iko imara. Hiyo nyumba kuna gari ya kwanza na kuna gari ya pili. So hiyo minara yenye iko nje ndio yenye kuisimamisha wima hii nyumba isije.
Kwamba
Hiyo sasa ni general ya hiyo House of Columns.
kwa jina ingine nasema kwamba hizo ndo foundation ama hizo ndo nguzo ambazo ziliwekwa kwa hii, na kuna siri ni nini?
Sawa.
Kwa sababu hii tunaona kwamba ilijengwa na ile kuna uzito, ukuta wake ni uzito zaidi kushinda hili nini majumba zingine ambayo tumezoea.
Kwa sababu zamani watu wenyewe walikuwa wanajenga wako na nguvu na vifaa pia, wanajenga vifaa nzito, kwa sababu hizo nyumba zikae kwa muda mrefu. Ndio that's why walikuwa wanatumia zile coral stone alafu na ile chokaa limestone. Wote hiyo building zamani walikuwa wanapata yale mawe ya kutoka kwa bahari, coral stone, alafu na ile limestone chokaa, ndio wanajenga mjengo ikakuwa mzito.
Kwamba isaidie. Tumeonyesha kwamba hapa kuna milango miwili lakini pia kwa nini hii nyumba ilitengenezwa na milango miwili?
Kwa sababu ya kwanza, hii nyumba ilitumika kama hospitali ya kwanza ya Malindi, na hii mjengo ilikuwa ni ya hawa community inaitwa Bohora community. So ilitumia mjengo kama hospitali ya kwanza ya Malindi. So wameweka hiyo milango kufanya urahisi mtu kuingia na kutoka. Unajua ukipata huduma ya matibabu mahali na kila mtu anaenda, sasa watu wakikuwa wengi inakuwa rahisi, njia labda za kuingia ni mbili na za kutoka zinakuwa ni mbili. Kwa sababu tumika kama mjengo hospitali ya kwanza ya Malindi, hiyo ambayo ni tangu 19th century ambayo tunasema mwaka 1890, 1896 Bohora.
Oh, kwa hivyo kwanza ilitumika kama hospitali na jamii ya Wabohora, yaani baada ya Wabohora.
Alafu Bohora nao wakaiuza huu mjengo kwa hawa Kenya Fisheries. So hii mjengo baada ya kutumika na hospitali, alafu ikachukuliwa na Office of the Fisheries. Waliuza hii mjengo kwa paundi 2,000 kwa hiyo Office of the Fisheries. Wakasema hii nyumba ni ya kihistoria kwa sababu ilianza kama hospitali, ikatumika kama Office of the Fisheries, alafu ikatumika kama Kenya Wildlife Service. Kwa Inspector Diki akasema basi wacha tuipeane kwa museum. So museum wakachukua hiyo 1989, wakaanza kuifanyia ukarabati kidogo, sababu ilikuwa ni hospitali na ilifanyika kama ofisi. Sasa wataka kuifanya kama museum, ndio wakajaribu kuifanyia ukarabati kidogo ili ndio waanze kuseti hizi mavitu. So pia ikasaidiwa na ubalozi wa German Embassy, ndio wakasaidia hii museum kufanya renovation ili ifunguliwa as Malindi Museum.
Ubalozi baada ya kununuliwa sasa na baada ya kuchukuliwa na KWS.
Baada na museum, baada ya KWS kuchukua wakaipeana sasa kwa museum.
Pia KWS kwa hivyo hii ni historia ndefu kutoka Community of Boran, Bohora, wakakuja mpaka Office of the Fisheries, mambo ya kinenio.
Ikakuja Office of the Bohora of the Fisheries, alafu KWS ndio wakaichukua baada ya hiyo Office of the Fisheries. Sasa nao wakaitumia kwa muda mpaka mwaka 1999, 1989. Ndio sasa museum wakachukua wakaifanyia ukarabati ukakamilika, ndio ikafunguliwa museum ya kwanza Malindi mwaka 2004 Mei, ilifunguliwa Mei mwaka 2004.
Na tunakuona kwamba kuna uzoefu sana wa kufanya kazi mahali hapa, si ndio? Pengine miaka hiyo yote ulijisikia vipi kufanya kazi, kutangamana na watu mbalimbali, kuwapatia historia kuhusiana na mjengo huu?
Kwa sababu mahali penye unafanya kazi na unapata riziki yako ya halali, lazima pia uwe na morali ama motisha wa kufanya kazi. So mimi pia nimeshukuru kadri nikiendelea kufanya kazi na pia nikitangamana na watu baadhi jamii, na mimi pia napata ile uzoefu ama experience, kwa sababu hapa labda nikisoma jambo fulani kulingana na maswala mwenyewe umeniuliza, na mimi pia nafanya utafiti na mimi nauliza wakubwa wangu, alafu na mimi pia napata muda wa kujiendeleza. So utakuta labda kama time iliyopita sikuelezea kitu fulani, next stage nikija utaona nimesonga mbele, ndio kwa sababu according to hiyo maswala yenu na mimi ama kutangamana na watu. Lakini before that, hii museum kufunguliwa, kulikuwa na samaki wa kiajabu washikwa hapa Malindi mwaka 2001.
2001. Inasemekana hao samaki ni aghlabu sana kupatikana kwa ulimwengu. Na ule samaki wa kwanza alichipuka, wanasema miaka milioni 400. Huyu samaki wa kwanza alichipuka wengi tena kwa iliyopita, kitambo alipatikana Komoro Islands, ni visiwa vya Komoro.
Iliyopita alichipuka. Na hiyo ndio nilikuwa nataka nikuulize swali fulani kama pengine ilipatikana katika maeneo gani, na pengine katika hizo zote mko na picha yake pengine kuonyesha, tunaweza iona pengine.
Sasa Komoro Island. Tuko nao utaonyesha. Sasa kabla hapo acha nimalizie historia ya samaki mpaka akafikia hapa Malindi.
Okay.
After kushikwa huko Komoro Island, kuna mwingine naye akapatikana wa samaki ambao ni South Africa.
Wa pili sasa
Huo wa pili mwaka yani tuseme 1938, mwaka 1938.
bado ni hao hao wa ajabu.
Hao hiyo jamii ya hiyo samaki. Alafu huyo huyo samaki jamii yake kama hiyo ilipatikana tena wapi? Mozambique mwaka 1991 ama 1991. Alafu na huyo Malindi naye ikapatikana mwaka 2001. Sasa ule wa Komoro Island haiko picha yake, lakini kuna huyu wa South Africa. Huyu ni huyo mwenye alipatikana South Africa.
Huyu hapa
Mwana mwaka 1938.
na nane.
Sasa samaki walimuita jina kama Coelacanth.
Kwa hivyo huyu Coelacanth ndo alipatikana Komoro.
Komoro Island, alafu akapatikana South Africa, alafu Mozambique. Sasa hiyo ya Malindi picha yake iko pale kwenye
Walikuwa wanatumia hizi vifaa ambazo tunatumia kwa sasa, ndoano nini na nini.
walitumia ile nyavu ama jarife ama wengine anaita neti, lakini wenyewe wanasema neti, lakini according to local name inaitwa jarife ama nyavu.
Taarifa.
Ndio walimshika. Kulikuwa na boti, kazi yake ilikuwa na kuvua huko baharini. Sasa siku hiyo wakati wakivua wakapata hilo neti lao liko mzito sana, walipolitwalisha kwa boti kutoka kwa bahari, wakiweka kwa boti wakalipata hilo samaki kubwa sana. Sasa hii pia ni vile samaki yote walipelekwa Nairobi Museum la kwanza, kwa sababu hii museum ilikuwa haijafunguliwa, so that's why huyo samaki akapelekwa Nairobi Museum. Alafu ya pili ni President Moi, the former president, ndio alitoa instruction kwamba huyo samaki apelekwe Nairobi Museum. Sasa hapa tuko na hiyo cast yake. Hii ni kibao wood.
Oh, mimi pengine nadhani pengine hii ni chuma, kumbe hii ni mbao.
Hii si real. Hii ni mbao. Yes, kwa sababu samaki huyu anakaa sana kwenye majabali huko chini kwa bahari, mahali giza, alafu macho yake yako makubwa sana na very sensitive to light. Huyu samaki pia wavuvi walipomshika walipata mayai 17 kwa hiyo utumbo wake. Walipomtoa kwa bahari wakapasua hivi kama tumbo, wakapata mayai 17 ndani. Sasa hii ni sampuli ya hiyo yai moja.
Yai moja ya samaki.
Hiyo samaki kidogo liliharibika because wakati wa corona time hizi museum zilifungwa zote.
Kwa hivyo oh, hamkuwa mnashughulika
Sasa hakuna mtu mwenye anashughulikia, lakini wanasema ile yai moja ni mizani wa gramu 320, hiyo uzito yai
hiyo laye. Sasa ilikuwa ni mzito sana huyo samaki. Sasa mayai karibu 17. Kwa hivyo hapo ndo mmehifadhi hiyo mfano wa yai la samaki.
hiyo plastic fiber.
Kwa sababu mara ya kwanza mimi nimedhani pengine ni jiwe inafanya kuchongwa mahali hapa. Baada yule wa South Africa
Afrika, wa Mozambique na wa Komoro Island.
ambaye sasa rais wa pili katika taifa hili Mzee Moi alitoa amri kwamba apelekwe katika
Nairobi Museum, makavazi ya kitaifa ya Nairobi.
kwa hivyo huyu ndio samaki sasa, mfano wa samaki aliyeshikwa hapa Malindi 2001.
Malindi 2001, wakati wa Mei, sorry, Aprili, wakati wa mchana hivi kama saa 6 hivi mchana.
Tuelezea historia hii yote mpaka hapa ambapo tumefika, tunapokaribia kutamati sana. Changamoto zako ni gani zile ambazo umewahi kuzipitia mpaka umefikia mahali ukasema pengine hapa nilipofika, wacha tu hii vitu, wacha tu niangalie mambo mengine? Ni changamoto gani ambazo umepitia nazo?
So sema kweli, hata ukipata changamoto kwenye kazi lazima uvumilie, ujitahidi. Lakini sasa kama changamoto nyingine tunapata hapa upande wa lugha, mara nyingine huja watalii ambao hatuelewani nao lugha, unaona sana mtu anaongea Kitaliani, mtu anaongea Kijerumani, Kifaransa, na sisi wengine wetu sote hatukujifunza hii lugha. Sasa tulisi pia hiyo ni moja changamoto hiyo. Alafu changamoto nyingine pia tunapata ya watu yani walemavu, people with a disability, ambao pia they are willing kutembea na hizi museum.
Museum. Ama kama si sahihi hapa pwani. Kutembea
Lakini sasa labda mtu ni bubu, hatujui sign language.
Sign languages.
Sasa pia tungependa shirika la museum Pia kuna hizi mafeni haziwaki, ambao pia ni changamoto kwetu sisi, joto unaona sio? Kuna baadhi ya taa pia haziwaki, so hizo zote zimefanyiwa utafiti, kwa hivyo lazima baada ya serikali ama museum kupewa pesa itakuja ishughulikie hii kitu, ili tusaidie sisi kutufunza hizi lugha na hizi kuwakaribisha na kuwahudumia pia walemavu.
Umetoa wito kwa watu wa museum na mambo ya lugha, pia waangalie walemavu, kwa sababu kunakuja watu tofauti tofauti ambao wanataka kujua historia ya mambo mbalimbali katika maeneo haya. Nimeshukuru sana kwa muda wako na kutuelezea kuhusiana na historia ya mahali hapa.